Do you know this man by the name Omar mwenye mnasema like eti yeye ndo boyfriend ya demu wa Facebook? Do you know ana support relationship ya Oga Obinna pamoja na demu wa Facebook? Mnajua hivyo? Hizo allegations huwa mnatoanga wapi? Hizo speculations huwa mnatoanga wapi? Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. This is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. To those ones who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while and you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Apologies first. Let me apologize before we proceed. There is a video yenye nilifanya, there is a mistake I did. I'm sorry. I thought today ndo umbe ilikuwa inaisha. So, but yeah, I've come to realize like when I have gone to check it out, tuko leo tunaenda kuwatch episode 12 season 1. So episode 13 ya next week. Anyway, I'm not sure. I told you but that we are expecting to see baby wa baby na baby wake. So I'm sorry, nimeona mkiniuliza hiyo swali like ni next week ama ni leo. Anyway, I thought baby alisema ni last episode, but kwa live pia alisema kesho. Anyway, yenye ni leo. Acha tungoje tuone sasa. It's a matter of time, let's wait and see. Yeah. But topic leo baby atakuwa anaguziwa, baby wa baby atakuwa anaguziwa hapo. Ukiangalia kwa hiyo headline, can I call it the headline? Among those people wenye wanaenda kuongelelewa hapo, baby ni mmoja wao. Baby na baby wa baby ni mmoja wao. Yeah. So if we can't see him today, tutamwona next week. Next week ndio hiyo nini itaisha. Si ndio? Yeah. Now I want us to focus on this. Nimewaambia like, do you know? Nimewauliza, do you know like Omar is one of those people wenye wana support relationship ya Oga Obinna na demu wa Facebook? Ask me why. I'll attach the screenshot hapo. Niwaambie there is a video last year Oga Obinna alipost, it was it ile ya nini nampost. Alafu nani akakuja aka comment hapo. Omar akakuja aka comment hapo na real account yake, akakuja Instagram, akakuja aka comment hapo the couple of the best couple of the year, akatag demu wa Facebook na Oga Obinna. And guess what? That comment had almost 800 likes. I'll attach that nini screenshot hapo. Now, mbona nimefanya hii video? Kuna hizi speculations zenye zinaendelea like eti, by the way, nimeona hiyo comment pia nitawaekea hapo kwa screen hiyo yenye baby alikuwa amepost nini, alipiwa ali nini alichukua walichukua ka clip pamoja na Pamela akaposti kwa nini kwa TikTok yake. Then somebody by the name sijui Pat, ina hiyo ni pseudo, hiyo account ni pseudo, alikuja akacomment akasema hivi ati amuoni mnachochwa hapa, eti yesterday after the show ya hiyo ya Kabugi, the event ya Kabugi, demu wa Facebook walienda wakapatana na Omar kwa Murage Furnitures. So demu wa Facebook alikuja akarespond to that nini, I'll attach the screenshot hapo. So hizi speculations niliguza glue sijui hizi speculations zime push demu wa Facebook ndo akuja aongee in public like yeye na Omar they are not dating. Na this thing amekuwa akikataa for so long na I don't know why you people you don't understand. Sijui. She has been forced to come publicly and say that nani Omar akona dem. Omar akona girlfriend. Yeah. Why? Mbona ameamua kukuja akaongea hivi? Because I think it's becoming too much. Remember, demu wa Facebook is a brand. It's a very big brand. It's an international brand. So wakati mnasema, wakati mnaongea hivi, and remember this guy Omar ni msee mwenye anapenda kuishi private life. And where does this speculations zinatoka wapi? Do you remember ama do you know like Omar ndo alifund nini birthday ya demu wa Facebook? Even the nguo yenye alivaa hiyo siku kwa hiyo nini, kwa hiyo birthday yake, do you know Omar ndo alisimamia kila kitu, even the cake? Mnajua hiyo? So I think This is where all these allegations zilitokea after that event and Oga Obinna hakuiattend. So there is a live recording yenye Andrew Mwiko, former ama ex manager wa demu wa Facebook, alikuwa kwa certain live akiongea like somebody asked him ati ni kweli nani wana date na ni kweli demu wa Facebook pamoja na Omar wana date? Akauliza, aliulizwa hivi, let me quote it, the exact words vile aliulizwa. Kati ya Omar na Oga Obinna ni nani demu wa Facebook ana date? This is the response yenye this jamaa alipeana. Akasema like, sitaki niwaambie hapo kuna relationship between ni demu wa Facebook na Oga Obinna, but mi ningesikia like demu wa Facebook na Omar wana nini, wana date, I will be the happiest person in the world. That's how Andrew Mwiko alisema. Hivyo ndo alisema. So hiyo time nini internet ilikuwa imetulia. After hiyo ni sijui ni three sentences, hiyo statement ya three sentences ilitokelezea hivi, hakuna kitu chenye huwa kina spread kama negative information ama negative news. Wengine wamekuwa wakisema like eti Oga Obinna anapenda demu wa Facebook lakini demu wa Facebook anapenda Omar. Who told you? Despite the fact that demu wa Facebook anapenda kuchill na big boys, does it mean kila msee mwenye anachill na yeye out ama ana hang out na yeye ni chali yake? Na hapo ndo hiyo ujinga yenye hiyo ujinga ilitokea. Nani Oga Obinna akiposti picha na mtu mambo inachemuka. Akiposti yani mtu haezi jienjoy, haezi jienjoy kwa nini in peace. Remember these two people, hata kama ni public figures ama hata kama ni ma celebrities, hao watu wako na personal life yao, wako na ma friends. So mtu asipatane na friend yake akapige picha na yeye aposti. Juu mnataka kumfix aishi maisha yenye nyinyi mnataka. Ni hivyo. The other day Oga Obinna alipiga picha na Nasra akaipost. Hey, hey, ile kuokotwa aliokotwa. Ngine ndio yeye alikuja akapiga akaposti na Chantel, ex girlfriend wa Eric Omondi. Hiyo hata ilibidi akaidelete hata before imalize 5 minutes. Alidelete hiyo before 5 hata imalize 5 minutes. Heri ile ya Nasra iko kwa mtandao mpaka saa hii. Mbona mnakaa hivyo? Aki, nauliza tu in good faith mnijibu. Mbona watu wengine mnakaa hivyo? Mtu haezi chill out na mtu ama haezi hang out na mtu. Can I tell you the reason as to why demu wa Facebook anapenda kuchill na hawa big boys? Mbona niwaambie hivyo? Niwaambie the reason as to why. Hawa watu hawananga mambo mingi. Hakuna watu wenye wako, by the way, wanaume hawananga umbea kama wanawake. Mwanamke uko na friend, tuseme niko na friend yangu mahali, mwanamke. Naenda namwambia nini, namwambia leo niko chini. Unamwambia maybe secret yako, yeye anaenda anaianika. But men hawako hivyo. This is the reason as to why demu wa Facebook anapenda kuchill na hawa ma big boys. These are the people wenye wanamconnect na nini na job opportunities zenye zinatokea. Juu wanaume hawananga wivu. Job ikitokelezea anakupigia na kuambia like, baby, job imetokelezea hapa, unaweza manage kuifanya? Baby anakimbia huko anachapa. This guy mwenye mnasema ni nini? Ati ni yeye ako na demu wa Facebook, Omar. Remember this person, he is an entrepreneur. He is an entrepreneur. He is a businessman. Ni mtu mwenye ako na pesa yake, ni mtu mwenye ako na maisha yake, anapenda private life yake. Lakini wakati ilifikia mahali mmeanza kusema oh, yeye ndo ako na demu wa Facebook, mkaanza kuokota demu wa Facebook, oh, vile yeye hana shukrani, eti all this time Oga Obinna amempush to somewhere now, amemwacha ameendea. Imagine this guy had to go, alienda kujificha. Alienda kujificha kabisa, hakuwa anaonekana na demu wa Facebook tena. Mbona? Huh? Mbona mnatakanga kunini kuharibia watu uhusiano yenye wako nayo?
I think, do you know dem wa Facebook alijuana na Omar through Tumbili. He's a close friend to Tumbili, Omar. So dem wa Facebook knew Omar through Tumbili. And this guy Omar ni msee mmoja mwenye huwa ana support sana talent. Anasukuma sana talent. Yaani anajaribingi kuleta watu pamoja kwa industry, mtu, kama kuna kasoro mahali, anajaribu kuwaleta pamoja, anawaunganisha na maisha inaendelea juu. Hii industry itakangi makasiriko na mtu mwingine. Kesho nitakuwa na event ama kesho nitakuwa na client somewhere mwenye atataka afanyiwe kazi. I can hook you up na yeye. Mbona tukosane? Do you know ile time yenye kulikuwa na beef between Willy Pozze pamoja na Diamond? Do you know that Omar ndo alichip in hawa watu wakakuja kuelewana, akakuja akaambia Pozze like hapana, it does not have to go towards this direction. Mnajua hivyo? Yaani huyu ni msee mwenye anataka hii industry iende to the next level. Anajaribu kusupport talent. Alafu na nyinyi niambie, mkimfanyia hivi eti juu anaonekana dem wa Facebook, mkimfanyia hivi atakuwa na nguvu tena ya kunini? Atakuwa na nguvu ya kusukuma mtu mwingine? You people, let's style up. Hiyo nini, hiyo mind yenye tuko nayo. There is a teacher, ama acha nisiseme hiyo. Sisemi hiyo. Anyway, yeah. Ama kana acha niseme nitoke. Some people just think around there. Anyway, sitaki, acha niachane nayo. Achana nayo hiyo. Hiyo si important part. Hiyo si important part. But the important part is you people. Achanga kuwekea watu vikwazo kwa maisha yao. Let them live their own life. Yeah. Usikuwe wewe ndo unawekea mtu nini, unakuwa reason ya mtu kuacha kusaidiwa mahali. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. Yeah, and make sure they are positive comments. I love you so much, you guys. You are so, so amazing to me. Na kama huja subscribe kwa hii channel, kindly take a second, hit that ka subscription button. From there, you click on the notification bell. Unajiwekea kazi na kuwa rahisi. I told you we are on road to 3,000 subscribers. Now we are 2,500, I think. Tumefika 2,500 leo tu tena. Yeah. Now we are on road to 3,000 subscribers. Kindly do something. Yeah. Subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell. Until next time. But mukumbuke, Omar alisema aje, the best couple ama the couple of the year ni dem wa Facebook na Oga Obinna. Kama Omar amesema hivyo na yeye ni close friend to dem wa Facebook, who are we? Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Niliwaambia I'll attach that nini hapo. Tupatane kwa next video. Bye bye.